Mi ni mtoi tu nilikuwa nataka na namuishia well. Unasikia hata dada nakuishia well, mi nakuishia well. Sijui kwa nini ushikanishi hizi vitu Lucky. Kwanza hawa ndio wa evil.
Angekuwa na
Wewe huoni mali shetani yuko.
evil, ningekuwa evil ningekupeleka blindly kuona mtoto.
Ah, hii ni familia ya watu wa evil. Haya.
Unajua wewe unataka nikuambie vitu zenye siwezi kuambia.
Utakuja kujua. Hapana. Wewe kwanza uko na nia mbaya. Kwanza naona vile unaangalia angalia Lucky, mimi sikuoni vizuri.
Mm.
Eh, na usijaribu and don't go that route.
Unajaribu kusema nini sasa? Alice, nini
Kwani kunaenda aje?
Kwani kuangalia mtu ni vibaya?
kinakusumbua wewe? Nini kinakusumbua wewe?
Hapana, huwezi mwangalia suggestively.
Si hata wewe umeniangalia.
Eh?
Si mbona ucomplain nikiangalia Msafiree?
Yes, but we hapana, wewe unamwangalia vi different.
Si pia yeye nimemwangalia, mbona ucomplain?
Hapana, vile unamwangalia alafu unamsongea songea hivi unafikiria sikuoni hapa.
Ha?
Si tumetoka far. Inakaa unasahau sana.
Hata si tumetoka far na mtoto.
Respect yourself. Eh?
Eh.
Na mtoto.
So mi lazima ni defend mtoto.
Mimi na defend bwana, wewe una defend mtoto wetu.
Sasa mimi niko na bond na mtoto, lazima ni defend mtoto.
We.
Una defend huyu na yeye akudefend.
Hiyo unajuaje? Ana ni defend maybe kimoyo moyo.
Naona
Huwezi jua. Huwezi jua, huwezi ingilia mambo ya watu wawili.
mwanaume akudefend openly, uko sure ndani anakudefend?
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, tena nimepigiwa simu toka tumemaliza hii story na tuka tumeenda home. Nikapigiwa simu na Mary. Mary akaniambia sijui kuna mtu amempigia simu anamwambia sijui ampeleke mahali mtoto wa Lucky yako aende kumsalimia. Akamwambia yeye ni sister ya Lucky. Unaelewa? So venye nilichukua hiyo namba nikapata hiyo namba ni ya Alice. Unaona? So nikasema siwezi muuliza mimi peke yangu. Tena nikarudisha Lucky nyuma kidogo, nikamwambia hebu kuja hapa hivi kuna kitu tena imetokea kidogo tuongee ndio muende. So nataka kukuuliza mbona ulifanya hivyo na useme pia unataka nini, si ndio? Na mbona ulienda kudanganya sijui wewe ni sister ya Lucky, sawa?
Mm.
Eh, so hebu tu kwanza tuambie story venye ilianza. Alikupigia simu akakwambiaje?
Okay, mi nilipata call na sijui hiyo number, unknown number.
Mm.
So nikakuwa like okay.
Mm.
Nika receive ananiambia ni Alice, ni, sijui ni sister ya, siku get vizuri but ni kama aliniambia ni sister ya ya Lucky.
Mm. Mm. Mm.
So niko like simjui na at least nimekuwa na akina Lucky na mama yake.
Mm. Mm.
So niko like akaniambia anataka kunimpeleke kwa penye mtoi yako.
Mm. Mm.
So unajua siwezi chukua tu mtu yoyote nimchukue nimpeleke penye mtoto wako.
Mm.
So mi nikaona badala ya hiyo story yote mi simjui, nikamwambia mi simjui honestly, siwezi mpeleka, aka insist sana.
Mm. Mm. Mm.
So mi nikaona acha nikupigie simu juu si get, si understand venye hii kitu inaenda.
Mm. Mm. Sawa.
At least maybe unaweza kuwa unamjua, naweza kuwa namnyima access na maybe ako na right ya kuona mtoto.
Mm. Mm. Mm.
So badala ya nifanye kitu blindly nikaona nikupigie kwanza.
Mm.
Eh, yeah.
Oh. So kwanza ni kweli ulimpigia simu?
Eh, nilimpigia simu.
Mbona wewe ni sister ya Lucky?
Mi si sister Lucky.
Mbona ulidanganya?
Si kudanganya, nilitumia tu wisdom ndo niweze kupata mtoi.
Mm.
So
Sasa unataka mtu afanye nini?
mtoi nataka tu bond kama vile mama na mtoto wanaweza bond juu najua sahii ana mother's love.
Mm. Mm. Mm.
So nataka tu bond vizuri cause I mean in future ama soon naweza ndakuwa mama yake.
Mm.
So ulinidanganya.
Sasa Alice, wewe unaharakisha maneno ya nini? Si nilikuambia uende kwenu utulie. Unapigia Mary simu ya nini? Na unataka kubondi na mtoto. Nilikuambia, nilikutuma.
Mm.
Kwanza ulikuwa una
Ni nini kinakusumbua Mary?
Relax.
plead, so ulikuwa unanidanganya like we ni sister. So we si sister.
Yeah, mi si sister but mimi ndakuwa mama ya mtoi soon. Sasa hivyo ndo naweza jiintroduce.
Sasa simu ulikuwa hapa na Lucky, Lucky akakwambia umpe time, si ndio? Then mbona ukaenda kutumia hiyo mbinu?
Mm.
So ulikuwa unataka kwenda kuona mtoto mahali mama Lucky yako?
Eh, nilikuwa nataka tu kuona mtoi alafu nimchukue maybe sahii nampeleka out mahali aache kuboeka juu unajua mama Lucky anakwanga busy.
Mm.
Nimekaa na yeye najua anakwanga busy. So nataka nimpeleke mtoi aache kuboeka home peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Unajua huko around hakuna watoi wengi.
Mm.
So nilikuwa nataka tu bond na yeye alafu nimpeleke out nimbuy gifts and all that. Mi hata sina roho mbaya na mtoi.
Na nani amekupea ruhusa?
Sasa unaona Msafiree,
Nani amekupea ruhusa uende kuchukua mtoto wangu out?
Ah, ah, Lucky, unajua hizi vitu huwezi understand juu wewe si una mother's love.
Mm.
Mimi niko na mother's love so
lakini mimi ni mwanamke kama wewe, ungekuja uniambie tu ukweli kuliko kunidanganya mi. Hebu imagine ningekupeleka kama singefikiria.
but hata wewe ukinimeet hivi si unaona tu mimi si mtu niko na roho mbaya.
Sikatai, unaona ulinidanganya which imechange sasa hata venye mimi nilikuwa nadhani.
Alice, unataka nini kutoka kwangu?
Imagine nilikuwa willing but kitu tu ili by then nilikuwa nikupeleke but kitu ikanifanya kwanza acha ni consult mtu mwenye anawajua.
Na sasa Mary, which is better kujua mimi ndakuwa wife wa Lucky very soon.
Hebu imagine ungenimess. Mimi sijui story kama mimi najua Lucky ako single tangu wachane na sister
Si ni much even better.
Unajua wewe
yangu.
Mm.
sasa utafanya hata tusirudiane, hata ningefikiria, lakini naona I make sense.
Kwa nini Lucky.
Sababu wewe unataka kuforce turudiane na
Lucky mimi nataka kumake mtoi wako happy.
Kwani una simp?
sipendi hivyo.
Ah, lakini sasa hata wewe hebu nikuulize, kwani pia unataka Lucky?
Kwa nini?
Mbona
Hapana, mtu endangi hivyo hata kama ni kusimp surely.
Kwa nini ulimpigia simu? Akupeleke kwangu kufanya nini?
Ai, Lucky pia wewe unamtetea aje? Si huyu ni sister ya ex-wife wako na alikufanyia madharau sana.
Mbona nisimtetee?
Lakini imagine ni msee mpoa sana.
Huyu alilea mtoto wangu minus kunijua mimi vizuri. Alilea mtoto wangu.
Ni sawa, najua Lucky ni mtu mpona, ndio kwa maana nataka kuchip in kwa
Eh?
Na
maisha yake, nimsaidie kwa hizi vitu zenye hawezi fanya.
ashamesiwa up. Simpatie hata time ya kuheal. Ata heal.
Alice, nilikwambia vizuri. Give me time ni heal. Sawa? Mi niko na stress mingi vile niko hivi. Nikakwambia nipatie time, nenda kwenu utulie. Nikisha tuliza akili nitakukujia kama nitakukujia.
Lakini sasa Lucky nikuulize, makosa ni gani nimefanya kuendea
So mimi
Makosa ni
mtoi?
sija
kudanganya na plus una simp sana, mpe hata time.
Ai, hapana.
Mpe time a heal kidogo. Imagine hata hiyo relationship ijakufa kabisa. Unajua like yes amemwacha anataka ku move on and una hata ujui, unajua saizi anaweza kuchagua due to nini?
Ah ah.
Inaitwangwaje hii desperation na utaumia. Mimi nakwambia cause ni msee mpoa sana.
Mary, acha nikwambie.
Ni mpoa sana.
Mary, kuna kitu juu hapa. Tuko na history na Lucky. Wewe unaweza kuujui, tuko na history na yeye. So hiyo time alikuwa na sister yako bado alikuwa ananikatia, so
Kama ungekuwa na history na yeye, ye ungempigia akupeleke penye mtoto wako.
ah ah.
So ulini involve. Kama mlikuwa na history ulini involve.
Kwa sababu niliambiwa at least umekaa na mtoi, kuna
Usisahau hivyo.
Kama bado.
vitu zenye unajua zenye mi sijui za mtoi, so at least ndio nilikuwa na consult na yeye, alikuwa busy kidogo sasa.
Nimekaa na mtoi. Nimekuwa yes, nimekuwa na mtoi but siko na mtoi anymore.
Mary, najua Alice ako na kichwa ngumu.
Una get?
Alice nilimwambia hivi.
Hata anakaa. Huyu
Nikuulize
Tushasumbuana sana.
ataku we huyu.
Tushasumbuana sana. Hadi pesa yao walisema nikawarudishia. So mimi sijui huyu dem nilimwambia aende kwao atulie. Ndio baadaye kama nitafikiria kumrudia nitamwendea huko.
Na wanaume ni wengi, mbona Lucky?
Lakini sasa naona hata naona siwezi change mind.
Mbona Lucky?
sasa na nikuulize
So wewe Alice fanya hivi. Na nisiwahi kusikia tena. Sawa? Na nilikwambia tu vizuri.
Mpe tu time a heal.
Alice, nenda ukatulie.
na si lakini nimetulia, nimetulia.
Unipe time. Na ni nini unapigia Mary simu?
Na sasa kwani kwanza mbona unamtetea na nyinyi mnakata mnateteana hapa, kwani mko na anything yenye sijui?
Unataka akupeleke kwangu kufanya? Oh,
Cause mimi sina intention mbaya na
Okay.
so vile ulimpigia simu ulikuwa una expect akupeleke kwangu minus my consent, eh?
mtoi. Eh, lakini mimi ningekwambia later.
Why? Why? Akupeleke kama nani?
Ningekwambia later.
Akupeleke kwangu kama nani?
Ah, sijui amekaa na mtoi amemzoeana, hapana.
Kama mama ya mtoto. Kana.
Kwa sababu yeye ni relative in a way, mimi hata si expect akutetea hivyo juu nashindwa nikutaka na kutaka ama.
Yeye hata namkubalia anaweza kuja kwangu anytime.
Mi sasa namtaka mbona? Mbona
But not you.
Vile unaongelelea hapo unasema oh ni mpoa sijui nini nini nini.
nimtake? Cause ni msemfiti. Kama mtu ni mpoa ni mpoa.
Hapana, we kuna venye uko na nia wewe. Mimi hata sikuoni vizuri wewe.
Sasa ni ya gani? We mwenyewe umenidanganya wewe ni sister yake to start with. Ndio maana like na mimi nilikuwa nikupeleke.
Eh, with a good intention.
Kama sijui hata nini nilikama up kwa mind yangu nikapigia Msafiree. Otherwise mimi ningekuwa nishakupeleka. So wapi hapo natakana na Lucky?
Kwa sababu sasa unamtetea na hujui deal tuko nayo na yeye.
Kwa sababu sikuwa na expect.
Haujui mambo yetu, hii ni mambo ya familia tunaongelelea Mary.
Alice,
Familia
Mimi na
Alice.
ungemcall direct.
familia lake.
Chenye unajaribu kufanya kitakucost. Umesikiza? Chenye unajaribu kufanya kitakucost.
Sasa lakini kuna unafikiria mimi naweza hamtoi? Mimi nataka tu
Sitaki ukaribie,
Kama unadanganya
kuhang out na yeye.
sitaki ukaribie mtoto wangu.
wewe ni sister ya Lucky, nini huwezi fanya?
Nilitumia tu wisdom ndio nione mtoi hivyo tu.
No, hiyo si wisdom. I'm a woman like you.
Na si ungekuwa genuine, si ungemwambia wewe ni nani kwangu? Kwa nini unamdanganya wewe ni sister yangu?
Ningemwambia angeniamini.
Ama
So lazima ningesema mimi ni sister yake.
Mbona unaona siwezi kuamini?
ulichukulia hujui? Eh?
Kwa sababu kama namwambia yeye ni sister yake na unanidoubt.
Kama unaniamini naweza kupeleka kwa mtoto, mbona usiniamini kuniambia ukweli? Don't you think hapo ni fishy?
Hapana, unajua pia vitu zingine. No, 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 no.
No.
Kuna vitu zingine huwezi ambia mtu rahisi hivyo kama mambo ya private affairs zako.
Plus hauoni una simp sana.
Ah, kusimp aje?
Na plus kuna wanaume wengi, kuna wanaume wengi.
Mimi kusimp niache tu ni simp. Kwani kuna shida nikisimp? Wewe mbona unataka kunichagulia?
Mimi sikuchagulii.
Si wewe uende ukatafute yao, mimi nataka Lucky, ni nini shida?
Mimi niko na mtu wangu.
Eh, but sasa tena na mimi nataka Lucky.
Eh.
Alice. Najua nimeona uko na mambo mengi wewe.
We.
Na ni kama kuna kitu unataka kufanya.
Aki huyu hata kai.
Sasa kama nini?
Huyu ni I think wako same WhatsApp na sister yangu.
Eh?
So unaona wewe ndo mzuri,
Mimi si
Sasa
unaona wewe ndo mzuri kwa Lucky.
mzuri, mimi niko na mtu. Mimi niko na mtu, tuanzie hapo.
Na mbona unashinda ukisema mimi ni mbaya na hata unijui?
Kwa sababu no, number one.
actually Mary ni mzuri sana. Ni mzuri sana in fact.
Eh. So unataka Mary ama? Inakaa ni kama unataka Mary.
Na kwani kuna issue akinitaka?
Aya.
But simtaki, nasema tu.
Aya. Unaona
Wewe.
What?
nilikwambia hii familia yenye ulienda.
What?
Ona?
Ona tu hata ana aibu mbele yangu.
Ah, si aibu, ni juu unani attack na mimi nakwambia kenye unataka kufeel usikie, maybe itakukul.
Hapana, hapana, we hapana, wewe kwanza ndio uko na inafaa uchunguze huyu,
Unaona, mi siko interested.
Alice, be genuine.
sio mimi.
Unataka nini kutoka kwangu haswa?
Mimi nataka mapenzi, nataka love kutoka kwako.
Na sasa ukienda kuchukua, ukienda kuangalia mtoto, hii sasa ndio huyo atakupenda juu umeenda kuangalia mtoto.
Maybe ata change mind in the process, kwa sababu unajua
So ulikuwa unataka kupeleka mtoto wako aende kumtreat vizuri, akuja apate umetreat mtoto vizuri ndio sasa ndiye akuchukue. Ama?
maybe huwezi jua vile atafeel, maybe ataona nimeprove kukuwa good wife.
Mm.
Eh, hiyo tu ndo nilikuwa nataka.
Mm.
Alice, are you okay? Uko sawa?
I'm very much okay. I'm very much it is love I want from you, not anyone else.
Na wewe huoni Lucky akupendi?
So unajaribu kuniforce eh?
Wewe unajuaje anipendi?
Kwa sababu angekuwa nakupenda angekupeleka penye mtoto wako. Na pia we mwenyewe nikaa unajua kupendi cause ungemcall direct.
Hapana, Lucky hata sikumuuliza story ya watoi.
Mbona haukumcall direct?
Mimi mwenyewe nilimwambia anipe time.
Lucky aliniuliza.
Aende kwao.
Na ni leo tu tumeongea hapa dakika kidogo hazijaisha, ile time tulikuwa tunataka kuenda tena umeenda kando, umeenda kupigia huyu
Eh?
Ni vile hata tukiongea hapa na Yesi alisema amechoka, nimpatie time, amechoka.
simu.
Sasa ningeanzaje kumpigia simu? Si heri ningetafuta njia ingine.
Na mbona sasa unaenda kufanya nini kwangu?
Na si ungempea tu
Hata hatujafika kwa nyumba.
Assume nimekuja nikupate huko.
time.
Ha?
Hata hatujafika kwa nyumba, wewe umeenda kando, umeanza kupiga simu tena kwenda huko.
Ninge explain.
Eh?
I can explain. Mi ni mtoi tu nilikuwa nataka na namuishia well. Unasikia hata dada nakuishia well, mi nakuishia well. Sijui kwa nini ushikanishi hizi vitu Lucky. Kwanza hawa ndio wa evil.
Angekuwa na
Wewe huoni mali shetani yuko.
evil, ningekuwa evil ningekupeleka blindly kuona mtoto.
Ah, hii ni familia ya watu wa evil. Haya.
Unajua wewe unataka nikuambie vitu zenye siwezi kuambia.
Utakuja kujua. Hapana. Wewe kwanza uko na nia mbaya.
No.
Kwanza naona vile unaangalia angalia Lucky, mimi sikuoni vizuri.
Mm.
Eh, na usijaribu and don't go that route.
Unajaribu kusema nini sasa? Alice, nini
Kwani kunaenda aje?
Kwani kuangalia mtu ni vibaya?
kinakusumbua wewe? Nini kinakusumbua wewe?
Hapana, huwezi mwangalia suggestively.
Si hata wewe umeniangalia.
Eh?
Si mbona ucomplain nikiangalia Msafiree?
Yes, but we hapana, wewe unamwangalia vi different.
Si pia yeye nimemwangalia, mbona ucomplain?
Hapana, vile unamwangalia alafu unamsongea songea hivi unafikiria sikuoni. Hapana, mimi nakuonea 18.
Oh my God, Aki, by the way, you're so, hata sijui, you're so dramatic.
Mm?
I'm not dramatic. Me leave my man alone to solve mambo zetu za familia.
By the way. Angekuwa your man ungemcall.
Msafiree, unaona sababu zinafanya sitaki huyu demu akae karibu na mimi.
Mm.
Sababu ya hizi drama zote. Umeona ameenda kupigia Mary simu, anataka ampeleke kwangu. Why? Mimi
Juu kunidanganya ni
Lakini juu tu ya
mwenyewe anamdanganya ya nini eti yeye ni sister yangu?
sister yako.
How?
lakini ni true love inaongea hapa.
So unataka kujaribu njia zote venye unaweza penda Lucky.
Achana na hawa. Mimi najua ananipenda, ni vile tu nampatia tu hiyo time.
But sasa nilikuambia kupenda ni ile ya mtu mwenyewe.
So mi najua deep down ananipenda Msafiree.
Alice.
Mi najua.
Sasa ungempea time venye alikuambia, hata tujamaliza dakika kidogo.
Alice, sahi sikutaki. Sikutaki.
Mm?
Sasa unitaki aje? Utanitaka tu my dear.
Sikutaki. Na sitaki
Mm?
Cause
Una
ukaribie mtoto wangu.
huwezi pata dem
sim.
Sitaki ukaribie mtoto wangu wewe.
mwingine kama wewe. Mtoto wako lazima tu bond pia.
Kwani unalazimisha?
Unaona hata tunafanana. Uliangalia mtu hivi vizuri tunafanana.
Wapi?
Nini mbaya na udemu?
Ulimwangalia?
Mnafanana wapi?
Haya.
Nini mbaya na wewe Alice?
Imagine Lucky utapata dem mbaya atakupiga character develop.
What's wrong with you?
Wewe ngoja tu. Mimi najua nakupenda from the heart.
Lakini at least mwenye hata sim.
Na chungana na udem.
Mwenye
Unasikia hapa vile anaongea mingi?
Siongei mingi.
Hiyo hata ni demu poa kukuliko wewe.
Ni dem poa.
Mimi namprotect.
Unamtaka?
Wewe na wazazi wako mmekuwa mkinizungusha hapa.
Haya.
Yeye unajua alilea mtoto wangu.
Eh, alimlea kwa sababu hakuwa na choice.
Unajua alimlea.
Na alikuwa na sister yake ni muevil.
Nilikuwa na choice. Nilikuwa na choice.
Alikuwa na sister yake ni muevil.
Juu singekuwa na choice, singechukua mtoto. Huyo mtoto acha nikwambie venye aliletwa na venye alikujiwa ni very different. So singekuwa na choice, singemlea hivyo.
Lakini hakuwa na choice.
Ningemtesa.
Ungefanya nini? Ah.
Number one, ningemtesa.
Huwezi mtesa.
Na mbona wewe hakukutrust akuachie huo mtoto?
Kwa sababu tulikuwa na some private issues zenye hufai kujua.
Sasa hiyo private zenye sifai kujua, ungempigia muendelee na private sessions zenyu.
Hapana, lazima ungetumika tu kidogo ndio unipeleke mali mtu huyu yuko.
I think mimi woman to woman advice, tulia kidogo.
Mm. Mm.
Akujipe tu space kidogo cause hii ni obsession.
Nijipatie space, nijipatie space ndio mchukue.
You're obsessed.
Ai, siwezi.
Uko obsessed.
Wewe kwanza naona nikaa unamnyemelea wewe.
Na sasa uko sure atakupea chance?
Mimi najua tu utatuliza roho na utanipatia.
Uko sure atakupea chance? Na hiyo upuzi yote unashinda ukifanya hapa.
Utanipatia tu chance. Sasa wewe ni hujui true love ni nini akilaki.
Mm.
Ukiona true love huwezi recognize true love.
Okay.
Unashinda hapo ukidanganywa na wasichana huku nje.
Mm.
Haya.
Wasichana wanamdanganya.
So hivi venye una force hii ndio true love.
Mimi si force.
Wasichana wagani hao? Kama nani?
Kama huyu.
Si wewe ndio umepigia simu kumchunguza.
Mimi umenipigia simu.
Nilimpigia ndio, lakini hapa vile anapatia na body language hapa ina suggest anamtaka. Ah? Kwani nyinyi mjua huyu?
Nani anamtaka? Hata
Can you listen to yourself?
Ningekuwa namtaka najua mahali anakaa.
Can you listen to yourself?
Ningekuwa nimeenda directly.
Angefaa kuwa side yangu kama mwanamke. Sasa ako
Nafaa kuwa side
nani akuwe saidi
huku,
yako ya mtu mwenye
yako?
ako side ya Lucky. Aje sasa?
umenidanganya. Ningekuwa side yako, ndio maana nilipigia Msafi juu nijue what's going on. Kama ni wewe ni mlegit nimpeleke number one, umenidanganya.
Mm.
Nafaa je ni side na wewe?
Mm.
Kwa sababu hujui the whole truth. Ukijua the whole truth, utajua mimi niko na roho safi sana hata kushinda yako.
Na ungenianzia in that pace, saizi tungekuwa hata tulifika huko kitambo. Maybe tungefanya venye tungefanya, hata mimi ningekusaidia mahali kidogo. But wewe no.
Safi. Unajua naona hapa ni kama kuna kipindi fulani.
Na hiyo ni red flag kwangu.
Huyu anataka kutafuta njia ina way apate mtoto, sijui ndio uanze kumpenda. Tumekuwa hapa saa hizi.
Sasa kwa nini?
Na sasa
Na nimemwambia aenda atulie. Mimi ni mwenyewe niko na mambo mengi zinanisumbua akili.
Ana
Si unajua umesema babe, umesema wewe uende utulie, lakini mimi sitaki kutulia.
Alice, why are you forcing issues? Wacha kunibeb.
Mimi niko sawa.
Wacha kunibeb sahi.
Eh?
Wewe ndio unafaa utulie, mimi niko sawa. So mbona nisiendeleze maisha?
Mary, umefanya poa
Kwani maisha yangu inafaa isimame?
Mi naona tu ana simp.
sana. Actually, nakushukuru. Sababu mwanamke hizi drama zote sitaki akaribie na mtoto wangu.
Eh, huyu moto wa kuotea mbali.
Hata akijaribu siku ingine.
Anafanya anasema sijui wewe unanyemelea nyemelea huko, ni kweli?
Ningekuwa nanyemelea, ukinipigia simu nilikuwa kwangu.
Ndajuaje na si labda tu ulikuwa kwa Lucky unaenda kumnyemelea na huko hivyo ukijifanya hapa, unajua wezi jua vitu za darkness.
So wewe uko na wivu, utaki mtu anyemelee Lucky na amdate.
Sina wivu, ni ile tu I'm protecting what is mine.
What is yours na akutaki?
What's yours?
Wewe unajuaje?
Anataka break. Si
Eh?
Wewe hujui hati yake.
amesema.
Wewe hujui hati yake, anaongea tu hapa kwa sababu tuko kwa public.
Basi mbona hukumpigia juu mlikuwa private?
Kwa sababu alikuwa na mambo mingi, aliniambia nimpatie time na mimi nikampatia time.
Mbona hukumpea time?
So ulinipea time kupita nyuma, kupita kwa Mary kutaka kuona mtoto wangu hiyo.
Nilikupatia time ya kurelax. Sikuwa na bad intentions, ni za kuona tu mtoi na nimpeleke
Hiyo ni bad intention.
Intention yako ilikuwa gani basi? Hebu tuelezee tuelewe.
Mimi nilikuwa nataka ni bond na mtoi as kubwa.
Aje? Utabondiaje na mtoto bila babake?
Mtoi ana shida, huyu ni mtoi msweet sana.
Doesn't make sense.
So
Umekaa na yeye.
Mshai meet.
nilimuona, so na nikajua, unajua kuna venye wanawake tunakuanga spiritually connected. Nilijua tunaweza connect na huyu mtoi vizuri, nikaona tunafanana, nikaona huyu mtoi kuna toys zenye ana need kwa maisha yake yenye hata huyu hajaimbaia, so nikaona wacha ni
Na mbona unasema?
No.
Eti nini hizo?
toys.
Kwani unajua mahali anaishi huko hakuna toys?
Mimi najua kuna zenye mimi najua zenye najua hizi pata mali ziko, so yeah, nilikuwa nataka tu kumspoil.
Hizo zenye alikuwa anacheza nayo kuna siku ashaikuwa hayuko poa.
Na pia do yenye tuko nayo, I'm sure tunaweza afford kuspoil mtoi more than hour, so that's why that was my intention.
Labda ni kina nani hapa?
Point of correction, sina huo mtoto sahi.
Huyu dem Alice mwenyewe alisemanga huyo mtoto wangu ampeleke kwa wazazi wake.
Songa hivi kidogo bro, muonekane vizuri basi.
Mtoto akae na wazazi wake. Unaona? Ndio tupate time na yeye. How come saa hii ndiye ana change mind, anataka kubondi na huyo mtoto wangu?
Hiyo time nilikuwa na hasira, na pia hiyo time my parents wangu walikuwa wana mtoto mwingine home, hata unajua I'm the only kid.
Sasa mtoto wangu akue mtoto wao.
So sasa anakuwa wangu si wao.
How?
Mimi nisha change mind, anakuwa wangu.
Anakuwa aje wako bila concern ya baba yake?
Hiyo ni familia fair, nimekwambia hivyo Mary. Hiyo ni familia yetu, tunafaa kudiscuss. Hufai kwa hii nini?
Hey, basi kama hivyo ndo mnafanya familia, okay, mi nimesikia hiyo.
Yeye hafai kukua hapa.
Ah, fai.
But mbona ulinicall?
Hii ni nilikuwa nataka tu nipeleke kwa mtoi.
Kumaanisha ulikuwa unataka nikuwe hapa.
Nilikuwa nataka tu unipeleke kwa mtoi.
Unamchunguza chunguza, cheki, unaona mapenzi usilazimishe, sawa? Na venye umesikia huyu jamaa amekwambia umpe time afikirie. Sa you never know. Sawa, wacha kuforce, usikuwe na haraka mingi, sawa?
We, hii maisha isipokuwa na haraka utapata mtu asha nini ishageuzwa serikali.
Sasa tutafanya aje? Hata hatujafika.
Na sasa hata mtu mwenyewe hata haja.
Hata ilikuwa tuende home kidogo kidogo, wewe umejificha kando, umeenda kupiga simu, hiyo sio vizuri, sawa? Mpe time afikirie. Ana change mind upate amekupigia simu, but usiforce. Unajua sasa hizo vitu nani
Na akichange mind aanze kutaka huyu.
In short,
huyo?
Mi hata sitaki niko na mtu.
Alice, kama utaendelea hivi, nakwambia ukweli,
Hey, Ali.
Ai,
hutaniona kwa maisha yako.
Eh?
we hapana. Sio kuona kwa maisha yangu aje?
Ukiendelea tu hivi, hutanisikia wala hutaniona kwa maisha yako.
Hey, huyu hata
So unataka kuniacha ama juu ya huyu?
It's better ukuwe na heshima, uende utulie vile
Kwani huyo wanapendana?
Kwani mimi
Wewe na vile
nilikwambia.
natokea
Umesikia?
anamsongea songea na muangalia angalia na vile
wapi?
She's also a woman, ni mwanamke pia.
anamtetea. Ai we hapana.
Sawa?
Eh?
Si tumetoka far. Inaka unasahau sana.
Hata si tumetoka far na mtoto.
Respect yourself.
Eh.
Na mtoto.
So mi lazima ni defend mtoto.
Mimi na defend bwana, wewe una defend mtoto wetu.
Sasa mimi niko na bond na mtoto, lazima ni defend mtoto.
We.
Una defend huyu na yeye akudefend.
Hiyo unajuaje? Ana defend maybe kimoyo moyo.
Naona
Eh?
Huwezi jua. Huwezi jua, huwezi ingilia mambo ya watu wawili.
mwanaume akudefend openly, uko sure ndani anakudefend?
Wewe tena na mambo yetu ya love. Huwezi elewa hii love yetu. Hii ni love yetu yenye tunaielewa si wawili.
Hiyo si love.
Mm?
Si love.
Wewe hiyo ni yako, hiyo ni maoni yako, hiyo si maoni yetu.
Alice, unataka nini?
Wewe usijali, tutaongea hata kama huyu hayuko.
No, unataka nini?
Ongeeni tu, usiogope.
Unataka nini?
Simpa.
Mahali imefika, mimi sitaki watu wengi wasikize. Hiyo ni mambo yetu mimi na wewe.
Mtaongea kwa simu.
Eh.
Mbona hukumkola akupeleke kwa mtoto basi?
Ama achukui simu yako kupiga.
Sikujua, unajua vile aliniambia nimpatie time alienda kurelax, niko na hakuna haja nishinde kumbother.
But sasa wewe unadhani hivyo venye unataka eti uende uchukue mtoto uende kumfanyia sijui shopping nini na ni huyu akipata hakuna mtoto na wewe ndio umeenda na yeye unadhani anaweza sikia vizuri?
Na mimi ndo nimekupeleka.
Si naweza explain. Naweza muexplain tu na anielewe.
Sasa unajua pia hiyo ni kama kupiganisha huyu na huyu basi.
Msafiri. Huyu dem akiendelea tu hivi hata siwezi mpatia chance sasa.
Hey, huoni hiyo si right?
Hmm?
Akiendelea tu kunivuruga siwezi mpea chance.
Beba pana, lazima unipatie chance.
So it's either udecide sahi. Uende utulie vile nilikwambia unipe time ama uendelee kusumbua. So umeamuaje?
Sawa, lakini usikize, uacha kusikiza watu wengi.
No. Wacha ati lakini nataka uniambie unaamuaje?
Unasema sawa shingo upande.
Wewe kwanza ufai kwa hii story yetu.
Ah, mimi nimeona venye una react.
Ha? Unataka
Ufai kwa hii story yetu.
Useme tu itoke kwa heart.
Achana Mary. Achana naye kabisa.
Ah, huyu Mary anataka kuingilia hii familia yetu sana. Sijui kwa nini.
Sasa naingililia nini?
Anataka kuingililia hii love yetu. Na ajui mali tumetoana mimi na wewe.
Nyi penye mmetoka ni yenyu. Mimi napigania mtoto plus Lucky aki sidhani Lucky anataka any other drama.
Sasa ulikuwa unataka akupeleke kwa mtoto na ajui unaenda kufanya nini huko.
Yeah, but siko na any intentions mbaya.
Uko sure?
Na nani anajua? Nani anajua uko na intention?
Wewe unanijua vizuri, unajua siwezi kuwa na intentions mbaya.
Ah.
So wewe unanijua mimi?
Kama mimi mwenyewe
Wewe najua tu wewe ni sister huyo kichwa mbaya huyo. Mwenye alikuwa na Lucky.
Huyu sister yangu. Sawa, heshima kidogo.
Angekuwa mzuri hata angekuwa maybe na Lucky, lakini sasa
Wewe mbona uyuko na Lucky basi kama venye wewe ni mzuri?
niko na yeye ni vile hujui. Ndio kwa maana tuko hapa na yeye. Niko na yeye.
So wewe na Whitney na huyu nani mzuri? Ama ni kama unajuanga watu wenye ni wazuri.
Na
Unaweza tu wajudge na kuangalia vile wanaongea, vile wanaangalia angalia watu wa wenyewe. Unaweza wajudge.
So wewe unamchaji aje?
Wewe usijali. Me I can see what you cannot see.
That's why ulimpigia simu akupeleke kwangu.
sawa.
Eh, lakini mimi siko na bad intentions hata wewe unajua.
Ungekuwa mtrue.
Alice, nataka ufanye hivi. Unipe heshima zangu, sawa? Na wewe ujiheshimu vile tuliongea kama watu wazima. Okay? Enda utulie. Give me time. Tutakuja kusolve hiyo mambo yetu ikiwezekana. Sawa sawa.
Mtu akikupenda atakutafuta tu.
Sawa.
Mbona kutafuti?
Na Mary achana naye.
Unataka Mary ama?
Huyu mimi nilimkaribisha kwangu anytime. Yeah.
Ndo akuje azae mtoto mwingine. Haya.
Akiamua kuzaa
Atazaa mwingine na atoroke akuachie wawili.
Kwani ni experiment?
akiamua kuzaa na mimi sina shida, mimi nataka watoto wengi sana.
Kwa hivyo hiyo ndio plan uko nayo.
So respect yourself. Okay?
Unaona Msafiree vile ananifanyia madharau huyu?
Wewe ndio unataka kukua hurt
Sina madharau.
Unaona madharau yako
zaidi.
Wewe ndio unataka
Wewe ndio unataka
ananifanyia?
kunipush
kukua hurt.
Ni sawa, si madharau but nataka hata mimi ni kuadvise, and utulie, sawa?
nikuwe mbaya kwako.
Ungoje pia haili. Si amekuambia hivyo time, si ndio? Hii mambo tumetoka hapa sasa tena umeenda kupiga simu tena tumerudia hapa si vizuri, sawa? Sadili.
Sawa.
Ende utulie. Maybe anaweza kutafuta. Lakini hizo mambo mingi unasema usijui nipeleke kwa mtoto, unaenda kuchukua mtoto, sijui unataka kufanya nini. Hizo pia sasa unajua zitafanya akasirike. Sawa?